Yes, of course nilikuletea takwimu za timu ambazo zinafanya vizuri Afrika na tulithibitishiwa na CAF wenyewe, huku afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans hapa si mwingine bali namzungumzia Bwana Ali Shabani Kamwe akiwa anatamba kwelikweli kwa siku zote. Ngoja kwanza nikusomee takwimu hizo and then tuendelee. Kabla sijakupa full update na story ambayo imetokea, nikwambie kwamba bato la leo kati ya Gharibmzinga, huyu ni mchambuzi lakini pia ni tunasema kwamba mtangazaji wa michezo katika masuala mazima ya kimpira, ameingia bato na msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yapi yamejili? Ngoja kwanza nikusomee takwimu hizi ambazo CAF binafsi wamezitoa. Hapa nikianza na wanasema Main Club Africa Ranking. Nikianza na Al Ahly, wenyewe wanatokea country Egypt, wana Misri huko na pointi 236. Namba 2 ni Wydad Athletic Club wanatokea Morocco 155 pointi zwapo. Namba 3 ni Dar es Salaam Young Africans, makao makuu yao yapo pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, wenyewe wana 145 pointi zao. Namba 4 ni Piramidi wanatokea Egypt, wenyewe pointi zao ni 138. Namba 5 ni Mamelodi Sundowns wanatokea South Africa, wenyewe pointi zao ni 135. FAR Rabat namba 6 wanatokea Morocco ni 135, wamegongana na Mamelodi Sundowns. Namba 7 ni Raja Casablanca, wenyewe wanatokea kule Morocco ni 131. Namba 8 ni Zamalek, wenyewe wanatokea Egypt 125. Namba 9 ni Siara Belouizdad wenyewe wanatokea Algeria 124. Namba 10 ni USM Alger, wenyewe wanatokea Algeria ni namba 109. Sasa hizo ndio vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana na according to wenye CAF kushirikiana pamoja kabisa na Africa Transfer Markets wakishirikiana kabisa na FIFA na wametoa takwimu hizo. Na hapa nikitazama Tanzania ni mmoja tu alioingia, ni Dar es Salaam Young Africans ambapo amezaliwa mwaka 1935. Sasa tunaelekea katika story yenyewe ambayo ni full update ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Kabla sijaendelea, bato ambalo la Gharibmzinga, mchambuzi na afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ya Rojeli ni haya hapa. Niko hapa na full package stories. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza na wewe popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Muhimu zaidi ni kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na comment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Tuambie unatutazama kutusikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa tuambie bana tu mkoa gani. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu bana, tuambie unatazama kutusikiliza kutoka nchi gani, na sisi pia tutaketi chini katika kiti chetu na kupitia maoni yenu mmoja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa twende kazi, nisikilize kwa umakini. Of course leo bwana, kupitia katika ukurasa sahihi wa Instagram wa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ukiwa na jumla ya followers 2,400,000 na following ni wanasema kwamba ni 473, lakini posti ni 1900, 1497. Ameposti picha ya Dar es Salaam Young Africans na kuandika maneno haya, na nikiangalia hapa likes, yeah, ameka like d by Kamili underscore 88. Huyu ni rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans na makubwa ambayo yeye binafsi ameyafanya katika mwaka huu 2023 2024. Akasindikiza na maneno haya akasema, kigezo cha kwanza kufahamu kuwa una timu mbovu ni pale wachambuzi wanapokuwa watetezi wenu kila baada ya mechi. Mpira mchezo wa wazi bana. Hiyo ni kama meka wazi, na swala hili lime happen this time around, na tunafahamu kabisa jana swala ambalo limetrendi ni tumetamatisha mechi ya Simba Sports Club na Coastal Union na kule nchini Tanga, amini mkoa wa Tanga, wenyewe wanaita Wagosi wa Kaya. Sasa wamepigwa jana 3-0, 3 kwa mtungi, ambapo Baka Inonga yeye amepigwa mguuni, pilika za hapa na pale kupigwa kule. Unasema kwamba kupelekwa kule hospitali na kutokana na madhara ambayo binafsi mwenyewe ameyapata. Sasa neno hilo ni dhahiri kabisa kwa wachambuzi, kwa sababu tunafahamu kabisa tukishuhudia mechi ya Dar es Salaam Young Africans sijaona wachambuzi, lakini pia wachambuzi wanakuwa hapo wengi, ni wale wale kila siku unakuta kuna yule Kabombe yupo, lakini all in all sionage watu wengine. Lakini pia huwa na tunafahamu kabisa tukitazama mechi ya Simba Sports Club wachambuzi wanajazana wengi kuzungumza kile ambacho kimehappen this time round, pengine huenda wanakingia timu, I mean, wanakingia mgongo timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, ni mtoto wa Dar es Salaam Young Africans, hapa si mwingine bali namzungumzia Simba Sports Club. Sasa naona Gharib Mzinga akacomment hapa chini akaandika hapo kuna mataifa 8 yanawakilishwa. Akatuma emoji kama ya kucheka. Akamtagi Gharib Mzinga 23, klabu namba 3 kwa ubora Afrika. Mara bana, klabu namba 3 kwa ubora Afrika. Swala hili limetake over kweli kweli mara baada ya kujibu mashambulizi kwa huyo Gharib Mzinga ambaye huyu ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania ambaye ametrend sana katika mitandao ya kijamii mara baada ya mwenyewe naye kujibu mashambulizi kusema kwamba lazima wakapambane kweli kweli. Inaonekana kwamba klabu yao ndio namba 3 ambayo inafanya vizuri, lakini pia yeye mwenyewe Gharib Mzinga amesema kwamba amesema hapo kuna mataifa 8 yanawakilishwa. Kitu mmoja kama kucheka. Jitaji taifa gani pia naona Ali Shabani Kamwe akamjibu kwa chini, yani maana kwamba akamjibu kisomi. Swala hilo limehappen this time around, na kama ndivyo ambavyo nataka kufafanua kwamba Dar es Salaam Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri, zimekuwa zikifanya vizuri na kila kukicha tumekuwa tukizitia na tukizitia kongole kweli kweli kutokana na kile ambacho walichokifanya kime happen sana, na miongoni mwa timu ambayo ina status kubwa kweli kweli na inafanya vizuri kimataifa. Tunafahamu kabisa uwezo wao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, so tuwape kongole popote ulipo hapo kama mwananchi, jipigie makofi. Ndivyo ambavyo nimekuja kukujuza alichokizungumza Ali Shabani Kamwe na kubishana kipasavyo na Gharib Mzinga kupitia katika Instagram yake, lakini pia kuna baadhi ya maneno ambayo amesindikiza. Ngoja nimalize kulisoma neno ambalo alisindikiza, tulirudie tena, pengine ni kipi ambacho utapata, concept ipi ambayo utapata wewe shabiki wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Amesema kwamba kigezo cha kwanza kufahamu kuwa una timu mbovu ni pale wachambuzi wanapokuwa watetezi wenu kila baada ya mechi, mpira mchezo wa wazi bana. Akatumia moja kama ya kucheka kweli kweli. Mtazamo wako nipe kama shabiki yangu, mimi nimefahamu hivyo. Pengine inacheka katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.